ECO-AFRICANA, huu ni mwendelezo wa episode iliyopita ya kuhusiana na controller yetu ya HT-13. Kama tulivyosema kwamba hii HT-13 kipindi nani video iliyopita tumeelezea namna ya kuseti, namna ya kufanya wiring na namna ya kutumia hii manyubuku yake ya HT-10. Hii ni controller nzuri ambayo inatumia Wi-Fi. Yaani maana yake ni kwamba unaweza kutumia simu yako ya mkononi kucontrol incubator yako au hii controller. Ni kwamba ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, ukiwa mkoani, unaweza kucontrol incubator yako kutumia na nini, kutumia simu yako tu ya mkononi. Sasa episode hii tunaenda kuelezea namna ya kufanya kuiconnect hii controller pamoja na simu yako ili uweze kupata data zote za kwenye data zote za incubator yako kwenye simu yako kwa urahisi zaidi na kufanya setting unayotaka wewe ambayo utaipata kwenye simu yako. Aidha labda umeme umekatika, basi huku utaona kwenye simu yako kwamba umeme umekatika, labda kuna kitu chochote ambacho kina hitilafu kwenye incubator yako au unyevu upo chini, basi utaona kwenye simu yako utaona unyevu upo chini. Kwa hiyo kama kuna mtu pale nyumbani utampigia, utamuelekeza, bwana, ongezea maji kwenye incubator au fanya kitu fulani, kuna changamoto kwenye incubator. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya ambayo tunataka tukujie kuelezea. Kama hujawahi kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV, basi subscribe channel yetu uwe wa kwanza kupata vipindi mbalimbali, au kama ndio mara kwanza kuona video hii, basi share kwa watu wengine, au comment chochote ambacho unaona bwana hiki kitakusaidia, au una swali lolote basi comment hapo chini. Pia usisahau kutembelea nani page zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram kwa jina la ECO-AFRICANA Poultry Farm, Facebook kwa jina la ECO-AFRICANA Poultry Farm. Haya, njoo tuone sasa namna gani ya kufanya. Kwa hiyo tunaenda kutumia hii application hapo unayoiona hii. Kama huja download unaweza ku download, ambayo inaitwa nani XM-18 SW. Kwa mimi hapa nishatengeneza hii device yangu. Kwa hapa kama mimi hapa nikiingia moja kwa moja naanza kupata details zote. Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapa. Umeona joto unayosoma hapa? Hili hapa. Hili ni joto ambalo ndo hili hapa. Ambayo hapa ndo nimebonya hapa. Kwa nikitaka niangalie labda unyevu nabonya hapa. Nabonya hapa. Inaletea kwenye unyevu hapo. Unyevu huku ni 60 na hapo unyevu 60. Lakini sasa kwenye setting huku, ngoja nikuonyeshe kwenye setting huku joto lipo 37.8, lakini huku hapo umeona, ngoja nikurudishie hapo kwenye joto. Joto 37.8. Kwa hiyo naweza nikabadilisha hapa, nikaweka labda 36. Kwa na huku nikija huku nikibonya hivi, nikibonya hapa itakuja 36. Kwa hiyo itakuwa imefanana na hapa. Huku naweza nikafanya jambo lolote lile, nikaseti joto bwana, iwe 30 na 30 na ngapi? 38, 37.8. Na huku pia setting itakuwa hiyo 37.8. Hivyo hivyo kwenye unyevu huku nikiseti labda unyevu hapa sitaki 60, nataka iwe 70, si ndio? Nikija kwenye unyevu hapa, nikibonya hapa, nikibonya tena, nikibonya tena, unyevu unakuja hapa. Unyevu ngapi? Imenipeleka mpaka 300 na ngapi huko? Nipeleka 300 na kitu. Kwa hiyo ukiseti hapo, seti hapo 67, ukibonya hivi inakuja 67 hii hapa. Kwa hiyo utavyoseti huku na utaseti huku ni sawa. Sasa kuna kitu nataka nikuonyeshe namna ya kutengeneza. Kama wewe ndio unaanza, utabonya hapa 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 juu, utakuja add new device, sawa? Utakuja kwenye incubation, utakuja hapo utaweka wifi yako sasa ambayo ipo kwenye simu yako, umeconnect kwenye simu yako, utaweka wifi na password yake. Wifi utaitafuta hapa. Kwa mfano hapa ukiingia hapa utakutana na wifi nyingi kama wifi ya ofisi, wifi ya simu yangu. Kwa mimi nitachagua wifi hapa ya simu yangu. Kwa hiyo lakini pia kama itakuwa watakuletea hivi, kwa hiyo utakubali. Kwa hiyo utarudi nyuma, watakwambia weke tena hapo password ya hiyo wifi, utaweka. Baada hapo utaenda next. Ukienda next, baadaye utakuja utakubali hapa, alafu utabonya hapo kusearch sasa nini, kusearch hii device hii huku. Kuisearch hii device. Kwa hiyo itaenda hapo, itaenda itaenda itafika mpaka ngapi? Itafika mpaka 100 ndipo itakuja kuconnect pamoja na controller pamoja na hiyo simu yako. Lakini kitu cha muhimu sana, hii controller inapatikana hapo ofisini kwa mteja yote anahitaji controller kipo. Lakini pia ukihitaji vifaa vyovyote vya incubator vinapatikana. Lakini sio hivyo tu, basi pia tunauza mashine za kilimo na za kisasa sana, za kilimo nyingi nyingi sana. Wakati tunasubiria hapa EGI ifike 100, Tunaona hapa kuna incubator nyingi sana, tuna incubator za kisasa, tuna power tiller za kisasa, hizi zote tunazo, mashine za kusaga majani, mashine za kukoboa mahindi, mashine za kupiga mpunga, kupiga karanga, kukamua maziwa, kupiga mahindi zote, chakula cha pellet, kupepeta alizeti na vitu vingine, kumix chakula, chakula cha samaki, mashine ya chakula cha samaki, mashine za kukamua mafuta, mashine ya kuvuna mahindi. Kuna mashine nyingi sana.